Sasa kuna vyakula ambavyo hutakiwi kula kabisa muda mfupi kabla ya kushiriki tendo la ndoa.
Ni vipi?
Ehe. Vyakula ambavyo mwanaume hutakiwi kula kabisa muda mfupi kabla ya kushiriki tendo la ndoa, na nitaeleza kwa nini. Cha kwanza ni maharage. Mwanaume hautakiwi kula maharage muda mfupi kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa nini? Maharage yanahitaji sana oksijeni kubwa kuchomwa. Kwa hiyo unapokula maharage, damu nyingi, kumbuka maharage yanachomwa kwa oksijeni, ambayo hiyo oksijeni iko ndani ya damu. Kwa hiyo unapokula maharage, oksijeni nyingi inapelekwa tumboni kwa ajili ya kumeng'enya yale maharage. Oksijeni nyingi inakuwa haiendi katika via vya uzazi, kwa sababu umekula maharage ambayo yanahitaji nguvu kubwa kuchoma. Kwa hiyo ile nguvu kubwa inaelekea kwenye nini? Kwenye tumbo kuchoma maharage. Kwa hiyo ile damu inakuwa haiendi kwenye via vya uzazi. Jambo la kwanza, maharage. Lakini jambo la pili ambalo mwanaume hataki kutumia ni kahawa. Muda mfupi kabla ya kushiriki tendo la ndoa hutaki kunywa kahawa, kwa sababu kahawa ina kafeini ambayo hii kafeini huwa inasababisha inaharibu mzunguko mzuri wa damu. Kwa hiyo mwanaume sio salama sana kutumia kahawa au vinywaji ambavyo vina kahawa ndani yake muda mfupi kabla ya tendo. Sawa? Chakula cha pili hicho.
Mm. Mm. Okay.
Kitu cha tatu ambacho mwanaume hataki kutumia muda mfupi kabla ya tendo, chumvi. Hasa chumvi ambayo naiongelea hapa ni ile chumvi ya kumimina ile kwenye makopo.
Mm.
Kwa sababu chumvi ina sodium. Sodium huwa inapunguza kiwango cha hisia. Na chumvi ambayo nazungumzia hapa chumvi ni ile chumvi umenunua chips afu umemimina, umenunua nyama ya kuchoma umemimina. Ile ndio chumvi ambayo haitakiwi, kwa sababu nimesema hii chumvi ina sodium, ambayo sodium inashusha kiwango cha hisia za mwanaume.
Mm.
Sawa? Lakini chakula kingine ambacho mwanaume hataki kutumia muda mfupi kabla ya tendo, sukari. Kama nilivyosema kwa maharage, pia sukari inahitaji nguvu kubwa kuchomwa. Kwa hiyo ukitumia bidhaa za sukari au sukari muda mfupi kabla ya tendo, damu nyingi itakuwa inaelekea kwenye kuchoma ile sukari na haitakuwa inaenda katika via vya uzazi kama inavyotakiwa.